Sasa wameelezea wasiwasi wao kufuatia ongezeko katika visa vya homa ini katika kaunti ya Baringo, ongezeko hili likisababishwa na unyanyapaa, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno.
Florence Kiprono mwenye umri wa miaka 56 na mama wa watoto watano katika eneo la Marigat, kaunti ya Baringo, ni miongoni mwa watu 700 wanaopokea matibabu baada ya kupata homa ya ini. Ila cha kutamausha zaidi ni kuwa Florence pamoja na waathiriwa wenza wanakabiliana si na ugonjwa huo pekee bali hata unyanyapaa, kwani wakazi wengi kutoka kijiji hiki wamedokeza kuwa homa ya ini ni uchawi, na hivyo basi wanaopatikana na homa hiyo wamesusia matibabu na hospitali, hali inayosababisha ongezeko katika idadi ya vifo.
Sisi tulikuwa tunajua hii ugonjwa ni urogi, na ilisemekana hii urogi inabebwa na makucha, hiyo dawa. Mtu akikukuta ukikula anakuwekea kwa chakula. Sasa ndio nilikuwa najiuliza, mimi nilitembelea mkutano gani ama sherehe gani ndio nimewekewa hii uchawi?
Kaunti ya Baringo imesemekana kuathirika pakubwa katika idadi ya homa ya ini kwa kugharamikia asilimia 11 ya visa. Kaunti za Migori na Turkana pia zikinakili idadi ya juu.
In Kenya, we have about 1.9 million patients with hepatitis.
Joseph Kemboi kutoka kijiji cha Majimoto, eneo bunge la Mogotio, ni mmoja wa manusura wa homa ya ini. Kemboi akikumbuka fika jinsi watu wakubwa kwa wadogo walivyoaga dunia katika kijiji hicho kufuatia msambao wa homa ya ini.
Na wakati tulipoteza mtoto mdogo karibu wa miaka 7 hivi, alikuwa darasa la 3 hivi. Sasa vile alipoteza uhai na kapatikana kuna hepatitis B, ndio sasa ikawa ni kilio kikubwa. Tukaomba county government ya Baringo, ndio wakasikia wakaja sasa.
We know that there is always the possibility of transmission of hepatitis to the unborn baby or thereafter.
Mwaka wa 2018 kulikuwa na mkurupuko wa homa ya ini katika kaunti ya Baringo. Kaunti hiyo ililazimika kufanya vipimo vya halaiki, ila uhaba wa chanjo na fedha zililemaza juhudi hizo na kusababisha ongezeko katika visa hivyo.
Unfortunately, the vaccine is also a bit expensive because if one jab is around 250 Kenya shillings. So you see now for 3, you need around 750 Kenya shillings.
Mkurugenzi wa kitengo cha NASCOP Daktari Nazila Ganatra ameibua wasiwasi kufuatia ukosefu wa hamasisho kuhusu homa ya ini hususan katika kaunti ya Baringo. Elizabeth Atieno, TV47.